Yes, na hii ni Sam Media Online TV. Watu wengi hasa mashabiki wa Simba Sport Club wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, ni kwa nini Clatous Chama amekuwa bora sana na ni kwa nini amewafunga Horoya goli tatu kwa mpigo? Ni kwa nini Clatous Chama amewafunga Horoya magoli matatu kwa mpigo? Ni kwa nini? Mashabiki wengi wa Simba Sport Club wanatamani kuifahamu siri hii. Ni kwa nini Clatous Chama siku hizi sio kama zamani? Zamani alikuwa akitoa assist tu kwa wachezaji ili waweze kufunga, lakini sasa hivi Clatous Chama yeye anatoa assist na anafunga magoli, na leo ameweza kufunga hao Horoya goli tatu kwa mpigo. Mashabiki wa Simba Sport Club wanatamani kuifahamu hii siri, ni kwa nini Clatous Chama amekuwa bora sana hivi na amekuwa wa moto. Mashabiki wengi wa Simba Sport Club wanatamani kufahamu ni kwa nini Clatous Chama ameweza kuwafunga Horoya goli tatu kwa mpigo. Sasa ni kusii tu kama wa kura hapo ili nipate kufahamisha na kuambia ni kwa nini Clatous Chama amekuwa bora sana, amewafunga Horoya goli tatu na bado anaendelea kutoa assist. Kaa hapo mkao wa kura nipate kupa siri hii, nipate kufahamisha ni kwa nini Clatous Chama ameweza kushinda goli tatu, hawa Horoya ameweza kufunga goli tatu, ni kwa nini? Kaa mkao wa kura nipate kuambia. Lakini kabla hujafanya chochote tu, ni kusiuweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za motomoto pasipo shida yoyote, habari za kimichezo. Na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, maana support yako ni muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV. Siri ni kwamba Clatous Chama yeye ni mwamba wa Lusaka ambaye yeye hutoa assist sana kwa wachezaji wa Simba Sport Club ili waweze kushinda magoli. Lakini sasa mwamba wa Lusaka sio kama zamani. Sasa yeye yupo kwenye ubora ule ule wote. Yaani yeye mpaka sasa anatoa assist kwa wachezaji ili waweze kufunga, lakini bado yeye mwenyewe anafunga magoli. Na hii ni baada ya Simba Sport Club kuifunga safari yao kuelekea huko nchini Guinea kwenda kuikabili timu ya Horoya. Hatimaye tunakumbuka mechi hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wa Simba Sport Club, ambao tunakumbuka Horoya wao walishinda goli moja, lakini Simba yeye akawa amepoteza. Tulimwona Boko alikuwa na makosa kosa sana magoli mengi, kumbe mwamba wa Lusaka Clatous Chama hakufurahishwa na kile kitu. Baada ya kufungwa goli moja wao akitoka sufuri, mwamba wa Lusaka bado alizidi kukaa akiumia kweli kweli, moyoni mwake alikuwa na hasira kweli kweli na kuweza kulipiza kisasi. Mwamba wa Lusaka ukweli aliumia baada ya kutoka sufuri ugenini na kurudi nyumbani pasipo kufunga goli lolote, wakiwa wamefungwa goli moja ugenini. Mwamba wa Lusaka aliwasoma sana, alizidi kuwasoma sana Horoya na kusema kwamba ngojeni siku mkija kwetu Tanzania lazima nitawashikisha adabu. Kiukweli mwamba wa Lusaka bado alizidi kuangalia ile timu kwa macho mengi, kwa macho mawili, akizidi kuwasubiria kwa hamu siku atakapokuja katika dimba la Benjamin Mkapa lazima atawashikisha adabu. Kiukweli mwamba wa Lusaka aliweza kufanya mazoezi ya nguvu na akiwa ameupania ule mchezo wao Simba atakapocheza na Horoya ili aweze kuwashikisha adabu. Mwamba wa Lusaka ndipo akazidi kufanya mazoezi ya nguvu huku akishirikiana na wachezaji wengine wa Simba Sport Club wakifanya mazoezi ya nguvu ili waweze kuwashinda hawa Horoya, kwa sababu mwamba wa Lusaka Clatous Chama mtu mwenye uwezo kabisa katika football, mtu mwenye uwezo katika mpira, mtu ambaye anaongoza kwa assist nyingi katika ligi kuu ya Tanzania. Mwamba wa Lusaka Clatous Chama kutokea katika timu ya Simba Sport Club aliusoma mchezo na aliwaona vizuri kabisa Horoya wako vipi na udhaifu wao uko wapi, aliwasoma vizuri. Na bado mwamba wa Lusaka bado akawa anashirikisha issue yake hii ya kusoma mchezo wao dhidi ya Horoya watakapokuja wafanyeje. Bado akawaelekeza na wachezaji wenzake wa Simba Sport Club, udhaifu wao uko hivi na hivi, na watakapokuja hapa katika dimba la Benjamin Mkapa inabidi tuhakikishe tunawashikisha adabu kweli kweli. Mwamba wa Lusaka washauri wachezaji wenzake na wakazidi kufanya mazoezi ya nguvu kweli kweli, wakijiandaa kwenda kuikabili timu ya Horoya, na hatimaye kufanya mazoezi ya nguvu, na hatimaye leo imekuwa siku leo kabisa tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2023, mwamba wa Lusaka ameweka historia ya kimataifa ya kuwafunga Horoya goli tatu za mpigo. Mwamba wa Lusaka amezoeleka yeye kutoa assist kwa wachezaji ili waweze kufunga magoli, lakini mwamba wa Lusaka asema leo sikubali, natoa assist na bado nitafunga magoli. Nina hasira na nyie, mlitufunga ugenini goli moja, sisi tukatoka sufuri. Sasa leo mpo kwetu katika dimba la Benjamin Mkapa na sisi ni Simba, Sisi ni mnyama, msemo wetu kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, na tunahakikisha leo hamtoki hapa mkiwa salama. Alama tatu mtaziacha kwa lazima hapa katika dimba la Mkapa, na mtakula magoli mengi kama mvua, na hatimaye Mwamba Lusaka ndoto yake ikatimia leo tarehe 18 mwezi wa tatu mwaka 2023. Mwamba Lusaka kapiga magoli matatu ya nguvu kabisa kiukatili na kuwafunga Horoya, lakini bado hata wachezaji wenzake Mwamba Lusaka tukamwona Baleke na akatikisa nyavu kwa kufunga goli mbili za kikatili kabisa kuwafunga Horoya. Kweli kweli Mwamba Lusaka alikuwa amemind kweli kweli, alikuwa amekasirika kweli kweli, lakini kisasi chake leo kimeweza kutimia. Bado pia yule yule Kanuti mzee wa kucheza faulo leo akasema mimi sichezi faulo leo, lazima nitalipiza kisasi, nitafunga magoli ya kiukatili. Hatimaye leo tukamwona nani huyu Kanuti mzee wa kucheza faulo hajacheza faulo, lakini leo kashinda magoli matatu ya kibabe kabisa, amewapelekea moto Horoya. Hatimaye ushindi ukaenda kwa Simba Sport Club. Kiukweli Clatous Chama Mwamba Lusaka ndoto yake imetimia ya kuwafunga Horoya. Hatimaye ushindi mkubwa wa kibabe ukaenda kwa Simba Sport Club. Simba wako vizuri na wana alama 9 mpaka sasa. Mwamba Lusaka Clatous Chama ni mchezaji bora kabisa katika kikosi cha Simba Sport Club, hawezi kumpoteza hata kidogo. Mchezaji huyu ana umuhimu sana mkubwa, ana umuhimu mkubwa sana katika kikosi cha Simba Sport Club na anategemewa sana na anaaminiwa sana na uongozi wa Simba Sport Club. Kwa hiyo hiyo ndio siri ya Clatous Chama kuwafunga Horoya kwa mpigo kabisa magoli matatu ya kiukatili, kwa sababu alikuwa na hasira nao. Ni baada ya kufungwa kwao goli moja wakarudi sufuri, alikuwa na hasira nao. Hatimaye leo kisasi chake kimeweza kutimia, na hiyo ndo siri ya Clatous Chama kuwafunga Horoya magoli ya kiukatili kabisa katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe 18, siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2023. Hii ni historia ya kimataifa ya Clatous Chama. Nami nikusii tu ili uendelee kuwa kwanza kujipatia habari zetu za moto moto kabisa kutoka hapa Sam Media. Nikusiendelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.